Na mpendwa mtazamaji wa HMG na MGN, tupo hapa tukijadili kuhusu imani. Hatutamgusa mtu wala kukashifu imani ya mtu yoyote yule, lakini tutajadili kwa maono yetu sisi, hasa tukigusa imani ya mtu mweusi Mwafrika kabisa, imani za jadi ambazo mababu zetu waliabudu. Basi kwa hayo waweza kuungana nasi kupitia HMG na MGN pamoja na katika mitandao yetu mbalimbali. Karibu.
Kama ulivyomsikia ndugu HMG hapo kwamba leo tutazungumzia suala la imani. Je, imani hiyo ni imani gani? Kama tunavyoona sasa hivi ama tunavyoshuhudia sasa hivi duniani kuna imani mbalimbali, nyingine zikiwa wanasema imani za kishetani, nyingine ni imani za Mwenyezi Mungu. Je, imani ipi ni ya kweli? Na tukirudi katika miaka ya zamani ya mababu zetu ama wazee wetu walikuwa na imani yao kabla ya imani hizi. Je, imani hiyo ya miaka hiyo na imani ya sasa hivi, ipi imani ya kweli? Ama ipi imani inayofaa? Basi leo tutaiangazia hapa tukiwa bwana MGN na bwana HMG, ili mradi kidogo kuwapa uelewa watu na kupata kuelewa katika hilo. Tukirudi katika miaka ya zamani, zamani ardhi ilikuwa na rutuba, yani kwamba ukipanda chochote kinakubali, ukiomba mvua inakubali, yani mvua inanyesha. Panapotokea majanga, magonjwa, basi wazee huitana na kuanzisha maombi maalum ya kutokomeza ama kupoteza kabisa magonjwa hayo na majanga hayo, na walikuwa wanafanikiwa. Ila kwa dunia sasa hivi tukiangalia kwamba tunaona kuna majanga mengi sana, kuna maradhi mengi sana ambayo watu wanafariki sasa hivi, watu wanapata majanga, matatizo, mara utasikia huku kupo hivi machafuko, mara virusi hivi, yani vimetokea sana katika maisha sasa hivi. Kwa hiyo hapa sisi hatupo kuchafua dini ya mtu wala kukashifu wala kupendelea mtu na imani yake. Kwa hiyo bwana HMG, leo tutajaribu kuinyambua imani za zamani za mababu zetu ambazo walikuwa wanaomba chini ya miti, walikuwa wanaomba kwenye mapango na hatimaye wakafanikiwa. Je, kwa nini walikuwa wanafanikiwa? Na kama Mungu ni mmoja, je, wao walikuwa wanamuomba Mungu gani? Na je, kama Mungu ni mmoja, bwana HMG, je, Mungu wa sasa na wa zamani ni tofauti? Inabidi tujiulize maswali kama hayo na baadaye tuje kupata jibu katika vichwa vyetu sisi wenyewe kwamba Mungu ni mmoja, basi kile kilichokuwa kinafanyika zamani pia Mungu alikuwa na upendeleo nacho, na ndio maana alikuwa anawakubalia na kuwapatia kile wanachopata. Sipende sana kuingilia sana imani hizi za sasa hivi. Labda kidogo ni kuangushie kijiti bwana HMG, uendelee hapo bwana HMG. Asante.
Asante sana bwana MGN. Watu wengi wanajiuliza kila siku, watu wanajiuliza nani katuroga? Lakini mimi nasema hatujarogwa, ila tumelaaniwa na mababu zetu ama miungu yetu kwa kuisaliti imani yetu na kuita imani potofu. Kisha tumekumbatia miungu ama mizimu ya kigeni. Lakini badala ya kuongea na mizimu ama mzimu wa bibi yako ama babu yako, mtu anakuja kuongea na mizimu ambayo tumeletewa. Lakini la msingi hapa ni kurudi kwenye imani zetu. Hata ukiangalia hata wazungu, lakini bado japo wana imani zao, lakini wanakimbilia kwenye imani za miungu mingine. Mfano, ni kwa nini dini za kiasili za Kiafrika zilipondwa na wazungu, lakini wazungu hao hao hawakufaulu kuangamiza dini za Kiasia ikiwemo Hinduism, Buddhism, Taoism, Shinto na kadhalika? Na kwa sababu hizi dini zote zinalingana na dini za Kiafrika kwenye kuabudu mizimu na sanamu. Na hizi dini zote zinastawi mpaka leo, lakini wazungu wengi wanakimbilia huko. Halafu wazungu wenyewe wanahamia katika dini za Buddhism na kadhalika. Lakini huku imani za Kiafrika waliziponda na kuzikataa kusema ni dini potofu, hasa kuabudu mizimu, marehemu na kadhalika. Ikumbuke kwamba hata zamani ukifuatilia baadhi ya vitabu vitakatifu vya dini ya Kikristo vinasema hivi: kipindi dini ya Ukristo inaingia barani Afrika, labda tuzungumzie kwa Morogoro, waliwakuta watu wanamwabudu Mungu wao huyo huyo Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwapa chakula, kuwaletea mvua kipindi cha ukame, yani kustawisha mazao kipindi cha njaa na kadhalika.
Lakini sasa huyu Mungu kwenye vitabu hivi vya wazungu na Mashariki ya Kati hana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hapo utagundua kwamba tumeletewa Waafrika hizi imani kwa ajili ya kuja kutolewa katika msingi ambao Mwafrika alitakiwa aupitie huko mwanzo. Na ndio maana Mwafrika mpaka leo hii anataabika. Ukizungumzia mfano kama Misri, walikuwa na mungu wao anaitwa Toti. Yule mungu alikuza ustaarabu wa Misri. Mpaka leo Misri inaonekana kama, yani ilikuwa ni taifa kubwa zaidi kwa duniani kwa kipindi hicho. Hata Uingereza hizi, Marekani zilikuwa haziingii kabisa kwa Misri kwa sababu ya mungu Toti ambaye aliandika ustaarabu mwingi wa Misri akisaidiana na vizazi vya kina Tanseti kupitia hizi imani zetu za Kiafrika ambao alijenga mapiramidi na kadhalika. Kwa baada ya kuingia wazungu na kuletewa imani za mashariki huko Mashariki ya Kati, Ulaya huko, Mwafrika tangia kipindi hicho akapoteza msingi wake wa awali. Kwa hapa cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunarudi katika imani zetu. Tutarudije katika imani zetu? Basi Bwana Mjeni, karibu.
Kwanza kabisa inabidi tudumishe mila na desturi za Kiafrika. Pili, inabidi tujikubali Waafrika kama Waafrika. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Kwa sababu Waafrika tumekuwa na mambo ya kuiga. Tunathamini sana ngozi nyeupe, tukiamini kwamba inaweza na ndiyo ngozi iliyobarikiwa. Kumbe si hivyo. Waafrika sisi ni watu ambao tumebarikiwa kwa kila kitu. Ukiangalia tuna mali nyingi sana barani Afrika, tuna vitu vingi sana vya kujivunia kama Waafrika, lakini tumegeuzwa na wazungu kuwa sisi ni kama dampo. Wanakuja wanachukua vitu vyetu na wanapeleka kwao. Kwa hiyo hata kwenye imani ni ipo hivyo hivyo. Kitu ambacho wametuletea wao basi tunakisamini, lakini kile ambacho sisi tumekiasisi wenyewe au kimeasisiwa na wazee wetu kwamba tunakiona hakifai, tunasema kwamba ni imani potofu na kadhalika. Lakini mimi nataka niwaambie, zamani kama zamani kuna watu walikuwa wanavunjika miguu lakini hawaendi hospitali, wanatumia mitishamba. Kuna magonjwa mbalimbali yalikuwa yanatibiwa kwa njia ya mitishamba. Mababu zetu ama wazee wetu wamezaliwa nyumbani bila ya maradhi yoyote. Hakuna mtoto wa kipindi hiko ama miaka hiyo ambaye alichanjwa chanjo yoyote ama kuchomwa sindano yoyote ya kuzuia maradhi na kadhalika. Lakini walikuwa watu wenye nguvu, walikuwa watu shupavu, watu wenye upeo mkubwa sana wa kufikiria, watu wenye malengo. Lakini sasa hivi vitu hivyo hakuna kutokana na imani tulizoletewa. Sasa hivi kitu kidogo mtu anakimbilia hospitalini. Ukitaka kumpa labda kama unauelewa wa dawa yoyote ya mitishamba, ukimwambia tumia mti huu mti huu, anakuona wewe ni kama mshirikina ama wewe kama mchawi fulani, pia kwamba sijui ni mtu wa ajabu ajabu. Lakini pia jua kwamba kule hospitali anapokwenda dawa anazotumia pia zina makemiko, dawa zimepigwa ni dawa ili mradi zisiharibike mapema. Kwa hiyo kwa kurudi ama kurudisha imani yetu ya Kiafrika, inabidi tuyashinde mambo kama hayo, tujikubali, tudumishe mila na desturi za Kiafrika, tusione aibu kusimama mbele za watu na kutangaza imani zetu. Kwani wazungu wao wamekuwa kipaumbele sana, ni hata kusimama sehemu za watu kwenye jamii, kadamnasi ya watu, kuongea jambo ambalo lina manufaa kwao. Basi na sisi wa Afrika tubadilike, kuabudu miti, sijui kuabudu kwenye mapango, hii yote huwa tunaomba Mungu mmoja, na hakuna imani ama dini yoyote inayopinga imani ya Mungu mmoja. Kwa yoyote anayeomba kwa Mwenyezi Mungu, basi anaomba Mungu mmoja. Naweza nikasema hivyo Bwana HMG, ili mradi tupate kukamilisha mjadala wetu kwa ufupi leo ambao tumeongelea, basi watu waweze kufanya vitu kama hivyo ili turudi kwenye Uafrika wetu na asili yetu. Mimi mwenyewe nikitoka hapa Bwana HMG naenda kuomba kwa imani yangu ya kiasili, sitaki imani za kuletewa Bwana HMG. Asante.
Huyo ni Bwana Mjeni, lakini tunasema hakuna uchawi mweusi wala mweupe, yote ni maarifa ya Mwenyezi Mungu.
Kutokea kusini mwa Afrika, kaskazini kwa Afrika, magharibi kwa Afrika na mashariki mwa Afrika. Karibu tuanzishe African Temple.
Tulia.